Leo ulipoamka asubuhi, ni sauti ipi ya kwanza uliyoisikia? Mjomba MwAnA kWeTu aliuliza swali hilo kwa baadhi ya Watanzania. Mimi nilisikia sauti ya kuku ambapo jogoo wangu aliwika kokoriko. Haya ni majibu ya Leonard Ramek. Leo mimi sikusikia sauti yoyote ile. Hayo ni majibu ya Isa Bombwe. Mimi nilisikia sauti ya ndege ambao kwa hakika ndio walioniamsha, kisha nikasikia kuku na ng'ombe. Haya ni majibu ya Rebeka Mdodo. Mimi nilisikia sauti ya ng'ombe, kisha nikasikia sauti ya bodaboda. Haya ni majibu ya Priska Brace. Msikilizaji wangu, haya ni baadhi tu ya majibu yaliyotokana na swali ambalo MwAnA kWeTu aliuliza kwa Watanzania watano aliyokutana nao Alhamis ya Julai 9, 2026 mkoani Mara. Kwa kuyatazama majibu haya, ni wazi kuwa wengi wa waliohojiwa walitaja sauti za wanyama kama vile kuku, mbuzi, ng'ombe na wanyama wanaofugwa kwa wingi mkoani Mara. Nina hakika hata wewe msikilizaji wangu ukiulizwa swali hili leo ulipoamka asubuhi, ni sauti ipi ya kwanza uliyoisikia? Bila shaka unayo majibu. Tafakari hayo majibu yako.
Sikiliza sasa, Pwani yasema ukweli huu. Mwanangu Gershoni, mtangazaji wa zamani wa Shuta, unayemnenepesha shetani, Kiti anakonda, kiti anakonda, unawalisha pepo, watu wako wanateseka. Kiti anakonda, kweli anakonda. Ah, mwanangu Gershoni, mtangazaji wa zamani wa Shuta, amka uone sasa, haki iko wapi? Watu wanalia. Usimnenepeshe shetani kwa mali ya wengine. Kiti anakonda, Kiti anakonda. Pwani ya Afrika Mashariki, mila zimeenea, matambiko gizani, sauti zasikika, pango na miti mikubwa au vyumba vilivyofichwa. Kuna kiti cha ajabu kimepambwa kwa siri, sauti zatoka pale zikitoa maagizo. Kuku mwekundu lete, mbuzi mweusi pia. Watu wanaamini wakifuata bila shaka, lakini hawajui wanapotea njia. Ah, mwanangu Gershoni, mtangazaji wa zamani wa Shuta, unayemnenepesha shetani, Kiti anakonda, kiti anakonda, unawalisha pepo, watu wako wanateseka. Kiti anakonda, kweli anakonda. Waswahili wakasema kwa hekima ya zamani, unamnenepesha shetani, Kiti anakonda, maana mali inaenda kwa njia zisizo haki, na nyumbani kwako njaa inaongezeka, watoto wanalia, familia zinateseka, wengine watafuta msaada wa gizani badala ya mwanga, wanazidi kupotea. Hii siyo njia njema, rudini kwenye kweli. Ah, mwanangu Gershoni, mtangazaji wa zamani wa Shuta, unayemnenepesha shetani, Kiti anakonda, kiti anakonda, Seka. Kiti anakonda, anakonda.
Iwapo kati ya watu watano, wanne wanasema walisikia sauti ya ndege, kuku, mbuzi na ng'ombe, inaashiria kuwa wanaishi karibu na mifugo. Huo ndio uhalisia wa maisha ya vijijini na hata baadhi ya maeneo ya mitaani ambapo mifugo imekuwa sehemu ya maisha kila siku ya mwanadamu. Swali la kujiuliza ni hili: je, katika ofisi za umma kuna jitihada zinazoonyesha uhalisia huu wa jamii inayoishi karibu na mifugo?
Tafuta njia ya haki iliyo wazi mchana, usikimbilie gizani kwa ahadi za uongo, maana mwisho wake ni majuto na maumivu. Rudi kwenye nuru, ndipo utapata amani. Kiti anakonda, Kiti anakonda, Kiti anakonda. Usimnenepeshe shetani, rudi kwenye mwanga.
Kwa hakika mkoani Mara kuna juhudi mbalimbali zinazofanywa ikiwamo utoaji wa chanjo kwa mifugo, upatikanaji wa malisho bora na uboreshaji wa mifumo ya biashara ya wanyama. Kwa sasa tunafanya usajili wa wadau wa wanyama wa maziwa, mathalani mabucha, ili wawe na leseni za biashara zao. Leseni ya bucha inapolipiwa kwa mara ya kwanza ni shilingi 70,000 na inapohuishwa ni shilingi 50,000. Haya ni maelezo ya Matias Lushileja, afisa mifugo mkoa wa Mara, kuhusu shughuli za serikali katika sekta ya biashara na wanyama. Pia tunasajili minada na machinjio ya kila halmashauri. Usajili huu unafanywa kupitia wakurugenzi watendaji ambao ndio wasimamizi wa minada na machinjio katika maeneo mengi. Gharama ya usajili mpya ni shilingi 120,000 na gharama ya kuisha ni 100,000 tu. Aidha, ndugu Lushileja aliongeza kuwa kuna usajili wa wafanyabiashara wanaonunua mifugo ndani ya halmashauri moja ambapo kibali hulipwa shilingi 60,000. Kwa wale wanaonunua mifugo katika zaidi ya halmashauri moja hulipa kibali cha shilingi 300,000. MwAnA kWeTu aliuliza, je, usajili huu una manufaa gani kwa jamii ya Watanzania? Matias Lushileja alijibu.
Faida ya kwanza ni kuepuka usumbufu kwa mfanyabiashara ambao unaweza ukajitokeza njiani. Kwa mfano, anaweza akawa amenunua ng'ombe mnadani halali na ana vibali vya mnadani, lakini hana kile kibali cha kinachotolewa na Wizara ya Mifugo na Uvuvi kupitia serikali. Kwa ataambiwa akafanye usajili, apate kibali, apate leseni, kwa hiyo itampa usumbufu wa kupoteza muda. Lakini cha pili, kujihakikishia usalama wa chakula, maana hii ni biashara, ni chakula hiki, maana ni maandalizi ya kupata nyama ambayo inaliwa na binadamu. Kwa ili iweze kuwa salama, lazima iwe na mchakato wa kupata vibali halali vya kuweza kudhibitisha kwamba ni salama. Lakini cha tatu ni haki ya mfanyabiashara. Tunaposema haki ya mfanyabiashara, mfanyabiashara anatakiwa afanye matangazo, apate brandi. Kwa anapokuwa amejisajili, amepata leseni, anaweza ana haki ya kufanya hivyo, lakini kama hajafanya usajili, hana vibali halali vya serikali, hawezi akajitangaza, hawezi akawa na mamlaka au haki ya kupata hiyo brandi. Cha tatu, sheria ya nyama namba 10 ya mwaka 2006 inamtaka mfanyabiashara kufanya usajili na kufanya na kuisha kila mwaka mwezi wa 7 kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 30 mwezi wa 7 afanye usajili yule ambaye hana usajili na auishe kwa yule ambaye amefanya usajili. Kwa maana kile ikifika tarehe 1 analiniu ile leseni yake tena. Na gharama ya kuliniu ni kwa mfanyabiashara kwa mfano wa nyama ni shilingi 50,000, na gharama ya kujisajili kwa mfanyabiashara ambaye hana usajili ndo anaanza biashara ni shilingi 70,000. Lakini kwa mfanyabiashara wa mifugo hai ni shilingi 60,000 mpaka shilingi 300,000 kwa maana usajili wa BRELA. Lakini pia kwa usajili wa minada pamoja na machinjio iko ni kati ya shilingi 100,000 mpaka shilingi 100,000 mpaka shilingi 200,000, kwa maana kuna kuisha 100,000 na Usajili ni shilingi 200,000. Na cha mwisho, tunamtaka mfanyabiashara kuweza kujisajili ili aweze kuchangia pato la serikali, ambapo kwa mwaka wa 2025 2026 sekta ya mifugo kupitia biashara ya mifugo kwa maana ya mifugo hai pamoja na biashara ya nyama tumeweza kuchangia shilingi bilioni 2 milioni 476 kwa mkoa wa Mara pekee.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
If you grew up in Dar es Salaam, then you must have a connection. Like you said, the ocean, being by water. I mean, even here we are close to water.
I was born next to water. The hospital where I was born is next to the sea. The very famous hospital. So that is the water which I was washed with. That's the water I'm cleaning myself with all the time when I don't feel nice. Go clean myself up, come back to life again.
Okay, all right.
I wish one day you go to Dar and clean yourself with the Indian water, you see how blessed you will be. You are blessed already, but you'll be blessed extra.
Okay, thank you for that tip.
I'm telling Tell your husband to take you to Dar es Salaam to get you washed again with clean Indian Ocean water.
you for that tip.
You'll see how you'll be blessed.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu. Kumbe hata usajili wa wanyama na malipo ya leseni ya shughuli za wanyama pia unakuza ustawi wa binadamu katika maboresho ya maisha yake katika miradi mingine, hasa upatikanaji wa rasilimali fedha zinazotumika kuboresha elimu, afya, miundombinu na kadhalika. Hakika mifugo ipo jirani zaidi na binadamu.
Wanchuchu amwishikuja basi chukua.
Ukisema huyu, ukisema yule, ukisema sisi, sote ni bure. Ukisema huyu, ukisema yule, ukisema sisi, sote ni bure. Ukisema huyu, ukisema yule, ukisema sisi, sote ni bure tu.
Msikilizaji wangu, kumbuka jibu hili. Leo mimi sikusikia sauti yoyote ile. MwAnA kWeTu anaamini kuwa hata ndugu Issa Mbombwe, yule mdau mmoja aliyesema maneno hayo, kila siku inayokwenda kwa Mungu hatasikia sauti ya mifugo katika sekta ya elimu, afya, barabara na hata anapopanda bodaboda zinazopita katika barabara zetu. Zilizojengwa kwa fedha za mifugo yetu. MwAnA kWeTu upo. Kumbuka sauti ya kwanza kuisikia leo hii. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.
Director mkubwa wa Mugunga. King Giovanni.
Odi, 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 odi.
Karibu.
Salamu alaikum.
Simjui.
Humjui nani?
Kio salama aliko.
Kwaheri.
Chuchu.
Tifu na maskati. Bwanchuchu, nataka rangi kama ya Dani.
Nenda kwa Chile.
Kwani inaitwaje?
Ile rangi ya maziwa.
Maziwa.
Sio maziwa, maziwa.
Maziwa.
Kwaheri.
Ai. Bwanchuchu, tende na halua tam nini?
Kwa kahawa tamtende na kwa chai tamhalua.
Ai, kwa hiyo ngoma draw.
Tende imezidi.
Ati
Kwaheri.